Mheshimiwa Rais ameagiza leo waziri aitishe zabuni haraka ya kujenga meli nyingine mpya kwa ajili yenu, na meli hiyo iwe na tani 50 yenye uwezo wa kubeba abiria kuanzia 200 na kuendelea. Hii iliyoanguka hapa ilikuwa na tani 25. Kwa hiyo inataka kujengwa ni mara mbili ya hii kwa ukubwa na uzito wake na uwezo, na ikishajengwa itaweza kubeba abiria kuanzia 200 na kuendelea. Na wakati huo ikishakuwepo itaongezwa safari ziwe nyingi, hata kama ni za usiku, ili iweze kwenda inarudi na kwenda inarudi, isilazimike kubeba watu wengi kwa wakati mmoja. Hatimaye tunapata matatizo kama haya ambayo tumeyapata. Na zabuni hiyo nimemwagiza waziri aitishe haraka sana, wataalamu waratibu, na ikiwezekana kesho nisikie zabuni zinaitishwa ili ujenzi uanze wa meli. Kama meli itatengenezwa miezi 3, 4, 5, basi iwe imekamilika, irudi hapa kufanya kazi. Meli hii inaendelea kusimamiwa kutolewa na Jenerali wa Jeshi la Ulinzi Tanzania, Jenerali Mabeyo ambaye yuko hapa, ndio atasimamia sasa kazi hizi kwa jeshi letu, jeshi ambalo lina weledi, linafanya kazi kubwa maeneo kadhaa. Kwa hiyo litasimamia kuanzia sasa kuhakikisha kwamba meli ile inakuja hapa pwani na meli ile inatoka pale pwani kuja hapa, angalau kwa teknolojia itakayowezesha kusiwe na uharibifu. Imegeuka chini juu chini, kile kibanda na ile antena najua ndio ziko chini. Kwa hiyo tunataka tutoe kile kibanda kisiathirike, wala sio kulivuta tu afu kajaa matope. Malengo yetu itoe vizuri ili iweze kukarabati, kuangaliwa upya, wapi pameharibika, wapi tunaweza tukaweka tukabadilisha kipuri gani, tuangalie zile mashine zetu kama bado zinaweza kufanya kazi, kama hazifanyi kazi tutoe tuweke nyingine. Tutakuwa na kivuko hicho kama cha ziada baada ya kuwa tumetengeneza kivuko kingine. Kwa hiyo nimeona haya nije niwajulishe wananchi, muendelee kuwa na imani na serikali yenu, muendelee kuwa na imani na rais wetu, lakini sote tuko kwenye majonzi mazito kufuatia ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Naomba niwasihi sana, tusiwasikilize wapotoshaji. Wako watu hawana nia njema tu na kila jambo. Huu wakati huu ni wa majonzi. Tuachane na mwingine anasema hili, mwingine anasema hili, kuonyeshana vidole. Hapa twende tuombee marehemu wetu. Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema. Tuiache serikali iweze kuratibu vizuri kama ambavyo mmesikia haya ambayo tumeanza kuyaratibu na tunaendelea. Malengo yetu, wana Ukerewe na wote mlio kwenye visiwa hivi mpate huduma stahiki, shughuli za uchumi ziendelee. Kila mmoja na shughuli zake ziendelee. Wanaofanya uvuvi, wanaofanya biashara, wala ambao mnafanya biashara kutoka kisiwa kimoja kwenda kingine, muendelee kama kawaida. Hayo ndio malengo ya serikali hii.